Weekend ilikuwa ni ndefu sana na kama ambavyo unajua iliambatana na sikukuu ya Eid kwa Waislamu wote duniani. Kuna ambao walipata mialiko na kuna wengine ambao walikaushiwa. Sasa Baba Levo anasema aligoma kumwalika Peter Msechu nyumbani kwake kusherekea naye sikukuu pamoja kwa sababu hizi ambazo anazitaja.
Hata ningepika nisingemwalika kwa sababu Msechu ukimwalika yeye anakuja familia nzima, anakuja watoto, wafanyakazi wa ndani na kila kitu, yaani inakuwa ni vurugu kubwa. Kwa hiyo still lazima ningemwepuka Msechu. Yaani Msechu ni mmoja kati ya watu wa ovyo ovyo, soba. Alafu juzi alikuwa na koa koa, kwa hiyo nikaona huyu anaweza kukuta katika mambo yake ya kuzurura kaisha ya kurumula kapata hiyo koronya.
Da, noma sana. Kama ulikuwa ukifuatilia kwenye peji za mastaa mbalimbali, wengi walionekana wakiwa na familia zao wakienjoy pamoja, lakini Shilole anasema yeye hakuwa na familia yake kutokana na mchongo ambao ameupata wa kufanya tangazo la benki, na hii ni mwendelezo wa kupata endorsement ambazo anazipata kwenye career yake ya muziki. Shilole huyu hapa kwenye SocialBuzz.
Sherekea Idi nikiwa nje ya nyumbani kwangu, yani without family. Ni jana imenikuta Idi nikiwa na kazi na ilikuwa haina no way out, yani sikuwa na jinsi, ila familia yangu ilisherehekea vizuri. Kazi zilikuwa kazi za kibenki, nilikuwa na tangazo nafanya la kibenki, kwao nikawa nje nafanya kazi, lakini nilifurahi kuona familia yangu imefanya vizuri na nikafurahi kuona walinijulisha kila kitu kwa video call, mume wangu, watoto na kila kitu.